Ningependa nikusalimie sana msikilizaji na mdau wa Injili, mdau wa Ngome ya Yesu Kimara Temboni. Leo ni siku nyingine ambayo Yesu ametupa ili tuweze kuzungumza. Jina langu ni Dr. Elisaria Pallangyo. Jambo la pili, lazima madhabahu yako iwe na uwezo wa kushikilia malaika. Malaika. Sasa kuna malaika wengi, kuna malaika wa waponyaji. Watu wanapoomba, unaona watu wanadondoka, waponyaji, nguvu zinatembea. Wale ni malaika. Wakati fulani watu hawajawekewa mikono, lakini unaona wanadondoka, watu wanahangaika. Ni malaika. Ni malaika. Simba wa Yuda ameshinda
Simba wa Yuda toka shina la Daudi.
Kutoka shina la Daudi ameshinda. Sasa leo nitazungumza ndoto kadhaa, sijui nitapata muda wa kuzungumza ngapi, lakini ndoto kadhaa ambazo ni ishara. Unapoota ndoto hizo ni ishara kwamba umepoteza umiliki. Mwanadamu ameumbwa katika ulimwengu wa roho kumiliki. Kwa hiyo ukishapoteza umiliki utajiona katika ulimwengu wa ndoto. Yaani mwanadamu yeyote tunasema huyu wa kabila la Yuda ameumbwa kwa ajili ya kutawala, kuishi kifalme. Ukiona amepoteza nafasi yake utamuona katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sisi wote tuliomwamini Yesu Kristo tumetoka katika nini? Ukoo wa
Simba wa kabila la Yuda.
Sasa kama una jambo lolote ungependa kuuliza, takujibu mahali hapa, lakini sema andika nitakuwepo kwenye mkesha siku ya kesho, alafu unaandika kama ni ndoto au kama ni jambo lingine lolote ambalo unataka kuuliza. Namba ambayo tunaitumia hapa 0716
0716 49 78 27.
49 78 27. Kabla sijafungua daftari langu hapa, nisome hii message. Anasema, amina baba, nimekuelewa sana. Huyu sijui ni nani, hajaandika jina lake hapa. Yesu akubariki sana ndugu yangu. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusu habari ya jinsi ambavyo maisha ya watu yameharibiwa, na wakati fulani binadamu mwenyewe anabeba nguvu hasi au chanya, mtu binadamu yoyote. Sasa tuna ndoto ambazo binadamu anapoota, hiyo ni ishara ya kwamba umemiliki nini? Umemilikiwa na ufalme wa giza.
Wa giza.
Kwa mfano, unapoota unakula chakula, chakula chochote ambacho unaota unakula ni agano. Yaani chakula, ukiota unakula chakula, maana yake unafanya nini?
Agano.
Unafanya agano. Au chakula au maji au kikimiminika chochote, maana yake unafanya nini? Agano na ufalme wa shetani.
Agano.
Sasa nilizungumza nikasema katika ulimwengu wa roho watu wenyewe, yani familia wenyewe kwa wenyewe wamekuwa wachawi wao, yani wenyewe wamejiloga. Kwa nini? Kwa mfano, mama anapika chakula, wanaleta nini mezani. Wakati wanapokula chakula wanaanza maneno au ugomvi wa kutamkiana nini maneno mabaya. Sasa kwa sababu chakula kinasikia, chakula kinafanya nini?
Kinasikia
Kinasikia, kinabadilika kutoka kwenye ardhi. Na ndio maana unapokula lazima uombe,
kabisa.
utamke nini positive. Sasa watu hawa wana tabia, wakati wa kula wanaanza kuzungumza kwamba wewe nenda, hautafanikiwa, wewe fanya hivi, hautafanikiwa. Maana yake wanafanya agano la kifamilia wenyewe. Wakati fulani kwa sababu ya mauzi ya baba, mama anaweka chakula, lakini huku ana maneno yanamtoka na anakula. Yaani unasikia maneno mabaya na anakula. Kile chakula kinabadilika, kinakuwa ni cha kichawi, inakuwa agano, unatengeneza agano la kichawi wewe mwenyewe. Kwa nini tunasema maji ni kifaa cha kiroho? Yanapotamkiwa neno lolote, maji yanafanya kazi. Oh, unanisikia? Hapa tuna maji, si ndio?
Ndio.
Unapoyatamkia neno lolote yanafanya kazi, iwe ni jema au ni baya. Kwa nini tunasema sisi tunachukua maji kwenye madhabahu tunatumia, yale ni maji ambayo ametamkiwa maneno. Yule aliyetengeneza, yule ambaye ameweka, amezungumza maneno. Baba anabariki haya maji, yeyote ambaye atayatumia afunguliwe. Kama kuna kifungo chochote ambacho kilikuwa kimemfunga, kama kuna mauti yote ambayo ilikuwa imemfunga, afunguliwe kupitia maji haya.
Kupitia maji haya.
Kwa jina la Yesu nimeomba. Ana release maji, watu wanachukua. Mtu anaenda anachukua maji, alikuwa ana ujauzito, kuna ujauzito ambao watu wanafunga. Yaani unajua ulimwengu wa roho una wajanja wengi. Mtu amefungwa mimba miezi 13, anaenda anachukua tu yale maji amechukua pale, anaweka mdomoni kidogo hivi, uchungu unapanda. Mwingine alikuwa amekula vitu, hujawahi kuona pale ushuhuda watu wanatapika misumari, wanatoa misumari.
Kabisa. Kabisa.
Ile vifaa vya kiroho tu, mtu anasema mimi nimechukua maji, mtoto wangu amekunywa, baada ya kuanza kunywa ameanza kutapika misumari, anatapika mpaka kanisani misumari. Kifaa, kwa sababu yale maji baada ya kunenewa maneno yalibadilika yakaanza kufanya kazi kama kifaa cha kiroho.
Ya kiroho.
Hali kadhalika.
Kadhalika.
Na ndio maana vitu wakati vikiwepo mezani, uwe makini sana wakati unakula na watu, na angalia story watu wanaozungumza. Inabadilisha mfumo wa chakula ambacho kiko mezani, inabadilika, au maji ambayo yako mezani yanabadilika, yanaanza kufanya kazi ya kinyume. Jamaa mmoja juzi nilisuluhisha ugomvi mmoja. Jamaa mmoja alitofautiana na mwenzake na akazungumza maneno fulani. Akazungumza maneno fulani. Akazungumza maneno fulani. Walikuwa kwenye issue ya chakula. Yaani walitofautiana kwenye issue ya chakula. Akazungumza maneno fulani. Kwa hiyo akaniletea kesi bana kwamba huyu mimi nimemwandalia chakula lakini amezungumza hivi. Nikamwambia umefanya agano. Yaani ile chakula umezungumza hayo negative kwamba huyu analeta balaa nuksi hii. Kwa hiyo umefanya agano la kimauti kwa sababu kuna mfugo ambao ulikuwa umekufa.
Mashallah.
Kwa hiyo yule akazungumza kwamba ndio alisema.